Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, leo tunataka twende tukaitazame aya moja inayopatikana katika surati Yunus, yaani aya ya 5. Alafu mimi na wewe twende sambamba katika kuona muujiza wa Qur'an, kwa sababu Qur'ani imeeleza mambo ambayo yaliyopita, ya sasa na yatakayokuja, kwa maana madhi mudhari'ul inshai, kwa maana muda uliopita, wa sasa na muda unaokuja. Biidhnillah tabaraka wa taala, tayari Qur'ani imeeleza kwa ufasaha wa hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Yunus, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. Haya ni maneno yaliyosemwa na Allah tabaraka wa taala yakimshukia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam karne ya 7, na wataalamu na watafiti na wenye ilmu za aina mbalimbali wameyathibitisha yale yaliyosemwa na Allah, na akatufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama karne 14 baadaye, ndio wanakuja kuona ukweli na uhalisia wa maneno ya Allah tabaraka wa taala na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hapa naomba twende sambamba ndugu yangu, bila shaka lau kama utayajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Utasema ya Allah, haukuyaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa ajili ya upuuzi au mchezo. Ya Rabbi, tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali itokanayo na moto mkali wa Jahannam. Nasi tunasema fanaudhu billahi min nari jahannam. Msikilize Allah tabaraka wa taala anasemaje, alafu twende katika duru za kiilmu. Bila shaka utabaini makubwa na mazuri na matamu yaliyo ndani ya Qur'ani, na bila shaka mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Allah tabaraka wa taala anasema walladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran, yeye ndiyo Allah ambaye amejalia jua ni lenye kutoa mwangaza. Diyaan maana yake halu mansub liannahu yubayinu hay'ata alfa'ili hina wuqu'i alfi'l, liannahu yubayinu hay'ata almaf'ul bihi hina wuqu'i alfi'l. Allah tabaraka wa taala anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diyaan. Diyaan tunasema halu mansub yubayinu hay'ata almaf'ul bihi hina wuqu'i alfi'l. Katika mazingira kama haya maana yake ni nini? Allah tabaraka wa taala anatubainishia kupitia katika aya hii, anasema yeye ndiyo Allah ambaye amelijalia jua kuwa ni lenye kutoa mwangaza, walqamara nuran, na ameujalia mwezi ni wenye kutoa nuru. Hapa naomba ndugu yangu twende sambamba katika mambo ya msingi mno. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anasema jua kazi yake ni kutoa mwangaza, lakini kadhalika na anasema mwezi kazi yake ni kutoa nuru. Maana yake mwangaza na nuru ni shay'ani mukhtalifan, ni vitu viwili tofauti ambavyo biidhnillah tabaraka wa taala tutakwenda kuviona na tutakwenda kujua kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah. Hilo jua lina nini na nini, vipi Allah tabaraka wa Taala ameliumba hilo jua, vipi linatoa nuru, vipi linatoa mwangaza na kuangazia watu hapa duniani, lakini kadhalika ikawa ni sehemu ya msaada ya viumbe hai wanaoishi katika ardhi hii. Hapa ndipo ndugu yangu tunataka twende sambamba ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini mbele Allah tabaraka wa taala anasema walqamara nuran, na ndio Mwenyezi Mungu ambaye ameujalia mwezi ya kwamba ni wenye kutoa nuru. Pia tunasema alqamara nuran, maana yake hapa kuna ijazu hadfin, maana yake litakiwa tuseme huwa alladhi ja'ala shamsa diyaan wa huwa alladhi ja'ala alqamara nuran, nilikuwa aya inatakiwa iwe hivyo. Sasa hapa kwa kuna ijazu hadfin, yani ijazi ya kuondosha baadhi ya maneno, kwa sababu alaka tayari inabainisha ni kitu gani ambacho kilipo katika aya hii biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, lakini mbele Allah akasema waqaddarahu manazila lita'lamu adada sinina walhisab, na Allah tabaraka wa taala akaukadiria huo mwezi. Ndio maana neno likaja waqaddarahu, huu hii kwa maana ni dhamiru aid yaudu ila alqamar, ni dhamir ambayo inarejea katika mwezi. Mungu anasema waqaddarahu manazila lita'lamu adada sinina walhisab, tena akakadiria manazili zake, kwa maana mwezi unatembea katika zile manazili zake, kwa maana kuanzia Shartin, Batin, Tharaya, Dabran, Haqa, Hana, Dhari'u, itakwenda mpaka katika Rasha. Hizi ni zile yani manazilul qamari au manazilul qamar, ambao mwezi unatembea katika vile vijumba 28. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema amekadiria huu mwezi nao unatembea katika manazili hizo, tena kwa idadi maalumu na mahisabu, ili watu waweze kujua idadi ya miaka na mahisabu. Sasa Allah anasema ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqi, Allah tabaraka wa taala hajaumba haya yote ambayo ametueleza isipokuwa ni nyinyi muweze kufahamu uhakika na uhalisia na ukubwa wake Allah tabaraka wa taala katika uumbaji wa viumbe wake. Na kisha Allah anasema yufassilu alayati liqaumin ya'lamun, anazipambanua aya kwa wale watu ambao bila shaka watu hao biidhnillah tabaraka wa taala ni watu ambao sifa yao ni wenye kupambanua mambo kwa ilmu walizopewa na Allah tabaraka wa taala. Ndio maana neno likaja yufassilu alayat, anazipambanua aya Allah tabaraka wa taala. Neno yufassilu aslu lkalima fasala, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi as-sadu litakthir min jinsi aini fi'lihi baina fa'i lkalima wa ainu lkalima fasara fasasala fauskinat as-sadu al-ula li an yakuna mudgham wa mudghama fihi fasara fasala thumma udghimat as-sadu fi as-sad fasara fassala yufassilu tafsila, fassala yufassilu tafsila faudghimat fi al-aya fasara yufassilu al-ayat liqaumin ya'lamun. Allah tabaraka wa taala anazipambanua aya na ishara za kumjua yeye Allah tabaraka wa taala kwa watu wenye kujifunza, kwa watu wenye kutafuta taaluma, kwa watu wenye kutafuta ilmu na kwa watu wenye kutafuta maarifa katika ilmu ambazo wao wamepewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa mujibu wa aya hii na alaka ya maneno ya mwisho yaliyo katika aya hii, maana yake mwanadamu amepewa fursa ya kutafiti chochote kinachowezekana kufanyiwa tafiti ili aujue ukubwa wake Allah tabaraka wa taala. Nitaona maajabu makubwa kwa baadhi ya watu wanaosema ya kwamba ulamau taftish au ulamau lbahthi, wanavyoni wanapofanya tafiti zao, kuna baadhi ya watu wenye fikra mgando huwa wanasema kwa nini wakatafiti jambo fulani, kwa nini watafiti hili, kwa nini iwe hivi?
Hawa watu tunasema ni watu ambao wana fikra zilizoganda. Aya inatuambia liqaumi ya'lamun, ni kwa watu ambao wameyafahamu mambo, wakayajua mambo, wakayafanyia utafiti mambo, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Katika aya hii imesheheni ulumu, kwa maana ilmu 11 zipo ndani ya aya hii, nami nitaongelea kitu kimoja tu biidhnillah, nalo nitaliongelea ashams, yani ili jua Allah tabaraka wa taala ameliumba kutokana na nini, lakini ili jua ambaye Allah tabaraka wa taala analijalia ni namna gani jua hili linasababisha mpaka tunapata mwangaza katika ardhi hii na tunapata usiku na mchana na kuwa katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillah tabaraka wa taala. Twende sambamba na haya ni maelekezo na mafundisho sahihi ya Qur'ani. Mimi na wewe kama tutayajua haya, bila shaka tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Tunasema alghazul mukawwanatu lishams. Allah tabaraka wa taala ameliumba ili jua ambalo linalotolea mwangaza. Allah ameliumba kutokana na vitu vingi sana, yani ikiwemo baadhi ya gesi ambazo ndio zimekwenda kutengeneza hili jua, na hili jua lina umri maalum kwa makadirio ya baadhi ulamai wal abhath. Haya ni makadirio ya baadhi ya watafiti na wataalamu, na tunaposema makadirio, mtu kukadiria kitu si makosa, lazima ifahamike, kukadiria kitu si makosa, bali tabakia ukweli na uhalisia utabaki kwake Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa jitihada za makisio na makadirio si jambo la makosa kama wanavyofikiria baadhi ya watu katika mitazamo kama hiyo. Tunasema tu'raf shamsu bi annaha nujumun dakhmun au najmun dakhmun huwa mutawahijun. Kadhalika imefahamika na ikajulikana ya kwamba ili jua ambalo tunaliona linaotoa mwangaza nyakati za mchana, ulamaul bahthi, wanavyoni katika sala la utafiti, wao wanasema imefahamika na kujulikana jua bi annaha najmun dakhmun wa mutawahijun, ya kwamba jua imefahamika kama nyota iliyo kubwa, tena nyota hiyo inatoa mwangaza katika hali ya aina kadha wa kadha. Lakini Allah tabaraka wa taala amelijalia hilo jua minal ghazi as-sakhini, linatokana na gesi ambayo gesi hiyo inatengeneza joto la hali ya aina kali kabisa, haithu yatakawanu mu'dham hadha al-ghaz min al-hydrogena binisbati 70%, kiasi ambacho Allah tabaraka wa taala ameliumba hili jua kwa namna ambavyo tunavyoliona. Allah ameliumba jua hilo kutokana na aina ya gesi maalum inaitwa hydrogena au hydrogen kwa asilimia 70. Twende sambamba ili tuone kwa nini jua linatoa mwangaza wanadamu na viumbe hai tunaoishi katika ardhi hii tukawa tunapata uhai biidhnillah kwa kutokana na mwangaza wa jua ukiwa na nafasi kubwa kabisa ya kuwafanya viumbe wa Allah tabaraka wa taala wakiwa hai na wakiwa salama biidhnillah. Tunafahamu ya kwamba hili jua ambalo Allah tabaraka wa taala amelijalia likiwa linatoa mwangaza nyakati za mchana, Allah ameliumba minal ghazi alhydrogena, kutokana na gas inaitwa hydrogen binisbat 70% takriban, kwa kiwango kisichopungua asilimia 70. Yani hili jua limeumbwa kutokana na gesi ya hydrogen kwa asilimia 70. Lakini kadhalika min alhelium, kadhalika jua hili Allah tabaraka wa taala ndani yake akaliwekea aina ya gesi nyingine inaitwa helium, ni aina ya gesi maalumu mno, binisbat 28% kwa kiwango cha asilimia 28. Yani Allah tabaraka wa taala ameliumba jua kwa hydrogen asilimia 70 na akaumba jua kutokana na aina ya gesi inaitwa helium au helium kwa asilimia 28. Allah tabaraka wa taala ameliumba jua. Lengo la msingi ni mimi na wewe twende tukaone namna gani jua linatoa mwangaza, kama Allah alivyosema ndani ya Quran, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nuran. Hapa ili twende tukaone mambo katika mustawa na hali ya aina yake, na kila mmoja aone ukubwa na utukufu wake Allah tabaraka wa taala katika uumbaji wa viumbe wake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Bilidafa, kama hilo halitoshi, tunasema ila annaha tatakawan min nitrogena wal oksijena wal karbona. Lakini kadhalika Allah tabaraka wa taala katika kuliumba hili jua, Allah tabaraka wa taala akaliumba, lakini akaliwekea hili jua kadhalika vile vile lina kiwango cha aina ya gas au hewa inaitwa nitrogena, na kiwango cha oksijena na kiwango cha carbon binisbati 1.5% kwa asilimia 1.5. Yaani hili jua wakati lina gesi tunaona ya hydrogen, ina gesi ya helium, lakini kadhalika tunaona kuna nitrogen, tunaona kuna oxygen na tunaona kuna carbon, zote zimeungana kwa pamoja. Ndio Allah tabaraka wa taala akaumba jua katika mazingira kama haya ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kama hilo halitoshi, katika mazingira kama haya biidhnillah, bainama tatashakkal binisbat 0.5%, kiasi ambacho imefahamika na ikajulikana asilimia 0.5. Allah tabaraka wa taala amejaalia katika jua kuna kimiatu saghira mina silicon, kuna aina ya maadini ya silicon wa magnesium na maadini ya magnesium wal kibrit na maadini ya kibiriti katika hali kama hizo, yaani asilimia 0.5 ya hili jua lote ambalo linatoa mwangaza, Allah tabaraka wa taala ameumba kutokana na baadhi ya maadini, ikiwepo maadini ya silicon, lakini maadini ya chuma, maadini ya neon au neon. Biidhnillah tabaraka wa taala, Allah ameumba kwa asilimia 0.5 katika mazingira kama hayo. Sasa twende sambamba ndugu yangu, lengo la msingi ni kuona ili jua ni vipi linatoa mwangaza, ili twende sambamba na maelekezo ya Allah na mafundisho ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Tunasema wa minal jadiri bidhikri, katika jambo ambalo linaloshangaza mno katika yale ambayo yanayotajwa na kuzungumzwa, anna shamsa tashruq bisababi tahawuli ghazi alhydrogena ila ghazi alhelium, ya kwamba ili jua linatoa mwangaza ni kwa sababu tu ya kule kubadilishana kutokana na aina ya gesi ya hydrogena kubadilika kuwa aina ya gesi inaitwa helium, kwa maana gesi ya helium. Yaani ndiyo hapo tunapata mwangaza. Sasa nini kinatokea baada ya hapo? Wadhalika min khilali amaliyati lindimaji nawawi, na inapatikana utaratibu wa kupatikana kwa nuru ni kwa sababu ya kupatikana milipuko ya nyuklia, milipuko ambayo inatokea katika jua na hivyo inatoa nuru au miangaza au kadhalika mionzi ambayo iliyo mikali, na hivyo mionzi hiyo baadhi yake ikasafiri kwa kasi kabisa na ikaja katika ardhi hii, kwa maana kupitia katika tabaka la al-orzona, tabaka la ozone layer, ikachujwa ili iwe salama kutokana na kwa mwanadamu na viumbe hai ambao wanaishi katika ardhi hii. Allah tabaraka wa taala yeye ndo ambaye anasema huwa alladhi ja'ala shamsa dhiya'an wal qamara nuran, yeye ndo Mwenyezi Mungu ambaye amelijalia jua ni lenye kutoa mwangaza, lakini kadhalika na mwezi ni wenye kutoa nuru. Hivyo twende sambamba katika kuyaona haya biidhnillah. Sasa nini, vipi mwangaza unapatikana? Mwangaza unapatikana kwa sababu ya amaliyatul indimaji nawawi, ni kwa sababu ile milipuko ya nyuklia ambayo inatokea katika jua, allati tahduthu fi nuwatin shadidati alharara, ambayo inatokana Kutokana na kuwepo wa joto kali mno linatokana katika sehemu inaitwa annuwa. Nua ni sehemu ya ndani ya jua, kwa maana ndiyo sehemu ambayo kitaalamu inaitwa koa. Hii ni sehemu ambayo inatengeneza joto kali mno kutokana na mfumo wa uwepo wa gesi ya hydrogen na gesi ya helium au helium. Kwa mazingira kama haya sasa ikatengeneza joto kali, hapo panatokea indimaju nawawi, ule mlipuko wa nyuklia sasa, na hapa inatoka mionzi ya aina kadha wa kadha. Baadhi yake mionzi hiyo inarejeshwa tena katika jua, kwa sababu ndani ya jua kuna vitu vinavyoitwa quwwatul jadhaba, kwa maana kuna nguvu ya mvutano ambayo inaweza kuvuta mionzi ya jua ikarejea, ili baadhi ya mionzi hatari isiweze kuondoka na kupenya katika ardhi, inaweza kuleta mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kadhalika wa baada fa inna shamsa tahtawi ala hydrogen aqallan wa helium akthara ma'a mururi alwaqti. Kwa sababu hiyo imefahamika na ikajulikana ya kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa ili jua kuwa ni kitu kinachokuwa, kwa sababu namna inapoungua gesi ya hydrojena na kubadilika kuwa gesi ya helium au helium, ina nafasi ya kulifanya jua likaendelea kuwa kubwa kutokana na maumbile yake, bisababi hadhihi alamalia, kwa sababu ya masala haya. Asa biidhnillah tabaraka wa taala, twende sambamba tukaone katika yale ambayo yalielezwa na Allah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, tutakwenda kuona katika namba mbili yake biidhnillah tabaraka wa taala zile mukawanatu shamsi min ad-dakhil, ni vipi ili jua sasa limejitengeneza kutokana na nini kuanzia ndani kuja nje, ili kadhalika tuone muujiza wa Allah tabaraka wa taala katika uumbaji. Na bila shaka lau kama utayajua haya, itafikia mahala utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Allah, haujaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa mchezo au upuuzi. Ya Rabbi, tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam. Surat Yunus aya ya 5, Allah anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Allah tabaraka wa taala anasema yeye ndiyo Allah ambaye amelijalia jua ni lenye kutoa mwangaza. Nafikiri sasa unaanza kupata na wewe mwangaza katika maarifa yako, namna gani jua linavyoweza kutoa mionzi na vipi mionzi katika mazingira gani, na vipi tunapata mwangaza nyakati za mchana, na mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina gani biidhnillah tabaraka taala. Ikhwani, ndugu zangu, usikose kufuatilia namba mbili yake ili uweze kujua mukawanatu shamsi min ad-dakhil, ili jua Allah tabaraka wa taala ameliumba katika mfumo wa hali ya aina gani, kuanzia ndani katika kitu kinachoitwa anuwat, yani koa ile. Je, nakuja nje, je kuna nini na nini, na utaratibu wake upoje? Na wallahi lau kama tutafuatilia haya kitaalamu na kimaarifa, hii Qur'ani ni kitabu ambacho bila shaka kila mmoja atasema sadaqa Allahu rabbul alamin, amesema kweli Allah tabaraka wa taala. Yaliyosemwa karne ya 7 ndiyo ambayo tafiti katika karne ya 21 zinakuja kwenda sambamba na kubaini katika hali za namna hiyo. Bila shaka Qur'ani kitabu samawi, ni kitabu kilichotoka mbinguni na kimeteremshwa na Allah ambaye muumba wa kila kitu, kwa sababu yeye ndo anajua siri ya kila kiumbe alichokiumba katika hali za aina kadha, akatupa fursa ya kutafiti, kuchunguza, kubaini baadhi ya viumbe wake ili tuone ukubwa wake Allah tabaraka wa taala katika uumbaji wa viumbe wake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tuna haja ya msingi kwa wewe ambaye unapenda kheri, unapenda kuwa ni mtu ambaye mutasaddiq, yani mtu ambaye mwenye kutoa sadaqa, sadaqatun jaria. Tuna wajibu wa kupata kamera iliyokuwa nzuri ambayo yenye ubora ambayo ilikuwa mkubwa. Kwa yoyote atakayeweza kulifanya hili, Allah atamjalia kila la kheri.
Ili kadhalika tuweze kufanya mada nyingi kabisa kuadilisha jamii, kuadilisha umma, ili watu waweze kumjua Allah na kumjua Bwana Mtume Muhammadin kupitia sadaqatun jaria, kamera ambayo wewe utakayetupatia ili tuendelee kufanya kazi zetu katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillahi tabaraka wa taala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote ambaye atakayemjulisha mtu katika kheri, basi huyo kumjulisha tu fulani kuna kheri fulani, maana yake wewe sasa nawe utalipwa mfano wa mtu ambaye naye mtu huyo ameshiriki na kuifanya ile kheri, utalipwa sawasawa na mtu aliyoshiriki na kuifanya ile kheri. Kwa hivyo ndugu zangu, tupeane taarifa tuweze kupata kamera nzuri ambazo bila shaka tuna shida nazo sana, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Inshallah usikose kufuata namba 2, utaona maajabu ya jua katika uumbaji wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Utakapo utamu usio na hamu, fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti wa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Qur'ani. Ni Daktari Abdul Basit Muhammad Asayidi ambaye amevitaja vitu hivyo ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki. Vyote hutengenezwa unga na kisha huchanganywa na asali na maji ya kutosha. Kisha huchemka vizuri katika nyuzi joto za uchemkaji. Kisha huepuliwa na kuachwa ipoe au hupozwa na kisha huchujwa vizuri. Hupakiwa vizuri katika chupa safi na kutiwa nembo yenye muonekano bora. Unajua ni kitu gani hiki? Kama hujui, hii ndiyo hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya hulwa, hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada katika mpango uliokuwa mzuri, na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama na kuwafanya wapate utamu ulioje. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo, yaani huwafanya wachelewe katika tendo la ndoa, huku mlingoti ukiwa chuma na imara zaidi. Mimi nimehuluika kwa maana nimetumia hulwa na mke wangu pia. Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha. Nikitoa kitu naweka kitu. Jamani, hulwa ndiyo mpango wa mjini. Unasubiri nini?
Hulwa ndiyo mpango wa mjini.